Namba 2.
Jakababa 1 hour. Mada ni tatu. Mada ya kwanza Jimmy Wanjigi Kasbi.
Maria.
Mambo ya pili, mtu wa jela, muuaji kutoroka kwa sel. Mtu ameua watu 42 na serikali inamwacha naenda aje? Aje? Bwana, sisi sio wajinga Kenya. Sisi sio wajinga. Sister yangu aliuliwa Kware. Sister yangu aliuliwa Kware. Hatujapata haki yetu. Tunapelekwa hivi hivi kila siku. Then tunaambiwa ati mwenye aliua watu ametoroka. Ametoroka aje? Hiyo serikali ya Amin Dada. Serikali ya Moi. Hatutakubali ujinga. Mtu anatoroka aje? Na polisi wako. Na ati wanatoroka watu 12. Tuko Kenya gani? Serikali mtuambie huyu jamaa alitoroka aje? Sisi sio wajinga. Alituambie tu mtu aliua watu akatoroka, basi mambo imeisha. Mmemwacha akaenda. Mmemwacha akaenda. Sasa akipatikana au kwa mkono yetu.
Achinjwe.
Mtu anaua watu na mnamwacha anatoroka. Bwana, sisi si wajinga bwana, tunataka haki yetu.
Yes.
Hapo nimetoka. Mada ingine nakuambia free ni kwamba Jacaranda. Saa hii William Samoei anataka pesa. Anatafutia Raila Amolo Odinga pesa ya campaign ya AU. So jua ukisikwa saa hii. Ukisikwa saa hii ya Jimmy Wanjigi ilikuwa 10 million, 10 million, 10 million. Wewe ukisikwa wewe ni mtu mama mboga, hiyo tuseme tu ni 5 million.
Katikati.
5 million. Ukiwa na saa hii unapigwa cash bill na kulingana venye uko na pesa. Kama wewe ni mnyonge, sai sanya pesa weka. Sanya weka. Ukisikwa 5 million. Ruto anataka pesa, Raila anataka kuenda AU. Na mtasikwa bado bado bado. Mutawekwa kwa cell bado. Ruto anajua penye pesa iko. Anajua. O, hata wewe ukanga chunga. Nakwambia free, wewe pia chunga. Hiyo 1.2 atachukua yote usipochunga. Wanataka kujua, wanataka wenye wako na pesa. Tulichagua serikali.
Omozi yawa.
Mlisema si uchawi, ni maombi. Inakuwaje? Mimi sijasikia mtu anapigwa cash bill ya 10 million kwani alioa? Alioa. Bwana, tusiangalie mambo ya ukabila bwana. Ati mnasikia wengine wanasema ati Jimmy Wanjigi akipigwa cash bill ya 10 million ati yako na pesa. Kwani wewe una pesa? Wewe utafuta. Bwana, tumekasirika sisi kama Wakenya.